Yesu Kristo.
Konekane Bwana.
Baba, pokea utukufu.
Oh, tunafungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu, pokea utukufu katika jina la Yesu, maana ni wewe tupona.
Tunafungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Fungua, fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa Yesu, fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia uwepo wako mahali hapa.
Fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa, fungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, katika jina, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia mamlaka yako, achilia neema yako, achilia kibali chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunafungua anga mahali hapa. Achilia anga mahali hapa. Achilia anga mahali hapa. Achilia mahali hapa. Achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, achilia anga mahali hapa, achilia anga la mahali hapa, achilia anga mahali hapa. Kila wako wa giza, kila wako wa anga, ulioshikilia mahali hapa, achia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakuita Bwana, nakuita, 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 nakuita Yesu, nakuita, nakuita, nakuita Mfalme, naachilia moto, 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 taya kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu Kristo, achilia moto kwa jina la Yesu. Anga zima moto, ardhi moto, anga zima moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, achilia moto, achilia moto, ardhi waka moto, ardhi moto, anga moto.
Napiga, napiga, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo,
Haya, fungua, fungua, fungua anga la mahali hapa, fungua, fungua, fungua mahali hapa, fungua, fungua, fungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua hata wale waliofungwa, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana wale waliofungwa, Yesu fungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila wako wa giza, kila wako wa anga, wale wako wachawi, waliofunga mahali hapa, tunatuma malaika wakapate mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Napiga, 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 napiga wako wa giza, wako wa anga, wako wa ardhi, napiga, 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 napiga,
Tunatuma malaika, tatuma malaika, tatuma malaika, tatuma malaika. Ay, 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 ay.
napiga, napiga kwa jina la Yesu, napiga, napiga haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 moto
Aya, malaika, moto, moto, moto Yesu, moto, moto, moto Yesu, moto, achilia moto, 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 ardhi waka moto, achilia moto, moto waka moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia moto, ardhi waka moto, ardhi waka moto.
katika jina la Yesu. Napiga, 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 napiga kila Yeriko, kila Yeriko, kila Yeriko, naiangusha hiyo Yeriko, naiangusha hiyo Yeriko, naiangusha hiyo Yeriko, naiangusha hiyo Yeriko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaharibu kila neno, kila mbinu, kila mipaka, kila mikono. Tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye mipaka, moto kwenye anga, moto kwenye kona, moto kwa jina la Yesu. Kila maneno walionena mahali hapa, tunaachilia moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia moto Yesu, moto wa Yesu waka sasa, moto wa Yesu waka sasa, achilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto, moto waka sasa, achilia moto kwa jina kwa jina kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Naangusha, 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 naangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto, moto wa Yesu, moto, moto wa Yesu, moto, napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napasua, napasua, napasua roho za giza, roho za kuzimu, napasua, napasua leo, napasua leo, napasua leo roho za giza, roho za kuzimu, roho za mapepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nateketeza, nasambaratisha, ninaharibu ngome zao zote, hila zao zote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navunja, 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 navunja mipango yao, ngome zao na hila zao.
Ay, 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 ay. Achilia moto, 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 moto. Aya, moto, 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 moto. Ardhi waka moto. Wachia, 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 wachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia roho za malipizi, roho za visasi, roho za kila namna. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Acha ya, achia kila madhabahu zinazoinuka kupishana na madhabahu ya Mungu. Achilia moto, atuma moto, natuma moto Yesu, moto Yesu,
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
tatuma moto Yesu, natuma moto Yesu, moto Yesu, moto kashuke, moto kashuke kwa jina la Yesu.
Baba, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto, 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 moto kashuke mahali hapa. Baba, asante, tawala na kutamalaki. Roho Mtakatifu, ninakuita.
Asante Bwana, asante Mungu wangu.
Roho Bwana, ninakualika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, jioni leo tunakuja sasa masaa na majira haya, tunaalika neema yako, tunaita nguvu zako mahali hapa, tunaita uweza wako jioni leo, tunaita mamlaka yako mahali hapa, naita damu yako ya thamani, damu yako yenye uweza, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye mamlaka, damu yako ya thamani ikatawale, ikatawale, ikatawale.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante, asante kwa jina la Yesu. Tawala Bwana, tawala Mfalme, nguvu zako zikashuke mahali hapa kwa jina la Yesu, ikatawale mahali hapa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, leta damu yako, damu yako Bwana, damu yako Yesu, ikashuke na moto mahali hapa, na nguvu zako, na uweza wako, mamlaka yako, kibali chako, neema yako na nguvu zako zikashuke, uwepo wako ukashuke kwa moto wako ukatawale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tawala, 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 tawala. Naita damu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, tawala.
Kila mipango yao, kila nguvu zote za giza, roho za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja zote, tunakanyaga zote, tunashusha kuzimu kwa moto wa damu ya Yesu.
Thank you God. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes God.
Baba, naita damu yako, ninaachilia uweza, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka ikashuke mahali hapa.
Yes God. Thank you Lord God. Pokea heshima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tawala na nguvu zako na uweza wako, mamlaka yako ikatembee juu ya watu wako, uweza na nguvu zikashuke kwa watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea utukufu na heshima, naalika uwezo na nguvu zako. My Lord,
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna kama wewe.
my God, my Jesus.
Peke yako ni mwema, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe.
Asante Bwana, asante Mungu liye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Peke yako ni mwanzo, wewe mwisho, Alfa na Omega, hakuna kama wewe.
Baba, asante, ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki.
Jioni ya leo tuwajiachie mkononi mwako watu wako, ukawaguse kwa moto wako.
Thank you Lord God. Heshima na utukufu ni zina wewe katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, uwepo na nguvu zikashuke jioni ya leo.
Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala my God.
Asante Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana.
Kila atakayeingia mahali hapa asitoke kama alivyoingia.
Anza nasi na umalize nasi.
Uwepo wako na nguvu zako zikatawale.
Uwepo wako Yesu na nguvu zako zikatawale mahali hapa, na mtumishi wako akanene yaliyo yako.
Mnenaji wa leo Baba, umesema unatuma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Neno lako Mfalme jioni ya leo linapoachiliwa likatutoe kwenye maangamizo.
Asante Bwana, neno lako likawe mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kule kuzimu watu wamekamatwa, nafsi zao, akili zao, matendo yao wamekamatwa.
Baba asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante.
Yesu akachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neema yako na nguvu zikatawale katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mweza wa yote.
Pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Pigie tena Yesu makofi, haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Basi nimkaribishe ambaye ana mwongoza ibada. Karibu, karibu mwongoza ibada, karibu tunapoendelea na ibada yetu ya siku ya leo.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya. Tupunge hadi mkono kama una amani. Haleluya. Basi kipindi kinachofuata ni kipindi cha kwa ajili ya kumsifu Bwana. Karibu kwa ajili ya kumsifu Bwana kwa nyimbo moja. Kwa sababu leo ni Bible study, tunabidi tufundishwe. Kama ni mafundisho basi lazima tufundishwe kwa muda mrefu ili tupate kuelewa. Kwa hiyo karibu praise kwa ajili ya kumsifu Bwana. Tutamsifu Bwana kwa nyimbo moja, kisha tutamwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Basi tusimame tunapoenda kumsifu Bwana.
Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Unaweza kusimama mahali ulipo ukamchezee Bwana. Haleluya. Simama. Haleluya.
Amen.
Ha. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele wa milele,
Mungu wa baraka ni Yesu. Milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Yeye.
Milele wa milele,
Mungu wa baraka ni Anaweza.
Yesu.
Mungu wa baraka ni nani?
Milele wa milele,
Mungu wa baraka ni Anatenda maajabu, sema ni nani?
Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anatenda miujiza, sema ni nani?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yetu, ni nani yeye?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anatulipia madeni, sema ni nani?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anaweza yote, sema ni nani yeye?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anatenda miujiza, sema ni nani yeye?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anatawala yote, sema ni nani yeye?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Sema wa baraka,
Ni Yesu.
sema wa baraka, yo yo yo, sema wa baraka,
Ni Yesu.
sema wa baraka, yo yo yo, sema wa baraka,
Ni Yesu. Ni Yesu.
sema wa baraka, yo yo yo, sema, sema wa baraka,
Ni Yesu. Ni Yesu.
sema wa baraka, yo yo yo.
Ni Yesu.
Anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yako, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia, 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 anasumbukia,
Anasumbukia maisha yetu. Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu.
anasumbukia maisha yako, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yangu,
Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu.
anasumbukia, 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 anasumbukia.
Anasumbukia maisha yangu. Anasumbukia maisha yangu.
Hebu cheza kidogo. 1 2 3, 7 7, cheza kidogo. Hallelujah.
Yeah.
Twende chini, shi, shi, shi. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Sema tumwite, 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 tumwite.
Yes. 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 Yes.
Aokoa, anaponya, auisha, aya, tumwite, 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 tumwite.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu, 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 Yesu anaweza.
Yesu. Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anaponya.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu anajibu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Ongeza kelele, kelele. Nataka turuke kidogo.
Nataka turuke kidogo kidogo kidogo. Turuke kidogo. 1 2 3, tunaruka kidogo. 2 2 2 2 2 2 2 2 2 2. Watu haruki. Luka kimasa, Luka kimasa, Luka kimasa, Luka kimasa, Luka kimasa, Luka kimasa. Shuka chini, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini. Panda, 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 panda. Hallelujah. Anasumbukia, anasumbukia,
Sumbukia maisha yangu,
anasumbukia, anasumbukia.
sumbukia maisha yangu,
Kweli Baba anasumbukia, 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 anasumbukia.
sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu,
Kweli Baba ya anasumbukia, kweli kweli anasumbukia, anasumbukia Baba,
sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu,
sumbukia Baba,
sumbukia maisha yangu,
sumbukia Yesu,
sumbukia maisha yangu,
anasumbukia, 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 anasumbukia.
sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu,
Kweli Baba anasumbukia, anasumbukia, anasumbukia Baba, sina mwingine mimi Baba,
sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu,
anatawala Baba, nakutegemea wewe Baba, anasumbukia, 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 anasumbukia yeye, anasumbukia Baba, sina mwingine zaidi yako ni wewe, sina mwingine zaidi yako Jehova.
sumbukia maisha yangu, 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 sumbukia maisha yangu,
Anasumbukia, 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 anasumbukia Baba, anasumbukia,
sumbukia maisha yangu, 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 sumbukia maisha yangu,
anasumbukia, anasumbukia Baba, anasumbukia, sina mwingine, anasumbukia.
sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu, sumbukia maisha yangu.
Lelelelelele. Unastahili Bwana. Yo yo yo, ni Yesu we. Ni Yesu we. Yo yo yo, ni Yesu. La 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 la.
Ni Yesu.
Yo yo yo.
Yo yo yo. Ni Yesu.
Sema la la la.
Ni Yesu.
Yo
Yo yo yo. Ni Yesu.
La la la.
Ni Yesu.
Yo yo.
Yo yo yo. Ni Yesu.
Ah,
Ni Yesu.
Yo yo
Yo yo yo.
Ni Yesu. La la. Ni Yesu we. Yo yo yo. Ni Yesu we. Amen, amen. Pigie tena Yesu makofi yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Yes. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi bila kupoteza muda, kwa kuwa leo tuna mafundisho, Hatutochukua muda mwingi kwa ajili ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kufundishwa? Haleluya. Kwa hiyo mwalimu anapokuja lazima umpe muda mwingi kwa ajili ya kufundisha. Haleluya. Ili asije akarudi na vipande vingine nyumbani. Bwana asifiwe. Bila kupoteza muda, karibu praise kwa ajili ya kumwabudu Bwana na kumkaribisha mtumishi wetu wa leo, mwalimu wetu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutulisha neno letu. Tunatakiwa tule muda mrefu, tusipende kubakisha vipolo vipolo. Haleluya. Tumpe mwalimu muda apate kufundisha kile ambacho amekiandaa. Tusipende kula vipolo. Bwana asifiwe.
Yes.
Tutamwabudu Bwana kwa ufupi.
Usimame.
Kwa ufupi. Asante Yesu.
Yes. Yes.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Unifanye kama wewe.
Unifanye kama upendavyo.
Oh Baba, nifinyange.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Oh, oh Baba, nifinyange, nifinyange, unifanye
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
kama wewe. Mwambie tena, nifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Nenda mbele za Mungu, mwambie nifinyange, nifanye kama
Asante Bwana,
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako.
upendavyo. Mwambie Mungu akufinyange jioni ya leo.
Nahitaji Bwana
Asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Anaposimama mtumishi wake, mwambie akufanye
Asante kwa ajili ya mtumishi
Tufinyange Bwana watoto
kama
wako ambaye Bwana
wako Mfalme,
apendavyo.
umemwandaa ajili ya jioni ya leo.
tufinyange Bwana mioyo yetu Bwana,
Yesu, tunamwachilia moyo wako ee
Nenda mwambie Mungu, Baba
ukanifinyange Bwana
Bwana.
asante,
tusitoke kama nilivyoingia katika jioni ya
Yesu,
ni maombi
leo.
ukamtumia jinsi vile upendavyo ee
yetu, asante
Unifinyange Bwana moyo
Bwana.
e Bwana,
wangu jioni ya leo Mfalme,
Yesu, ukamtumia jinsi vile ambavyo
tufanye kama upendavyo.
ukanifinyange Bwana sana mapenzi yako,
Bwana amekusudia ndani yake ee Bwana.
Nifinyange, nifinyange Baba,
ukanifinyange Bwana sana mapenzi yako, ukatufinyange watoto wako
Yesu, tunakuhitaji wewe Bwana.
nifinyange.
Bwana, ukatufinyange Bwana watoto wako Yesu, ukanifinyange Bwana
Yesu, bila wewe hawezi Bwana. Anakuhitaji wewe Bwana.
Haleluya.
sana upendavyo, ukatufinyange Bwana mioyo yetu, tusitoke kama tulivyoingia katika
Wewe ndiye mwalimu na kiongozi Bwana. Wewe ukapata kufundisha
Yesu,
Bwana
ndani yake Bwana.
tufanye kama upendavyo,
Ukapata kuachilia maneno yako
tusitoke Bwana kama tulivyoingia Bwana, tusitoke
kama upendavyo,
ndani yake Bwana.
Bwana kama tulivyoingia, tusitoke Bwana kama tulivyoingia.
Ukapate kuachilia nguvu yako ndani yake Bwana.
Bwana ukatufinyange sana
tufanye kama
Kwa
mapenzi yako,
upendavyo,
jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kaachilia nguvu zako na uwezo wako, kaachilia nguvu zako na uwezo wako,
Akanene yaliyo yako Bwana.
Finyange Yesu,
achilia nguvu zako na uwezo wako, achilia uwezo
Akanene yako
tufanye kama
wako na nguvu zako,
Jehova.
upendavyo,
Yeye akashuke Bwana.
tufinyange Bwana mioyo yetu. Yesu ukanifinyange nisitoke kama nilivyoingia katika jioni
Yeye akashuke Jehova. Wewe
tufanye kama upendavyo,
yako Bwana.
ukaonekane Jehova Baba.
Kamfinyange moyo wangu Bwana, kamfinyange mama yule,
Tunamwachilia mkono wako
tufanye kama
kamfinyange binti yule,
Mfalme Baba.
upendavyo Bwana.
kamfinyange baba yule, kamfinyange mtoto yule Bwana.
Thank you, Jesus.
Sana mapenzi yako ee Mfalme.
Thank you, Lord.
Bwana ukaseme nasi Jehova, sana mapenzi yako Bwana.
Nifinyange, nifinyange, nifanye kama upendavyo.
Asante Yesu kwa neema yako.
Sema nifinyange, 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 nifanye kama upendavyo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako anapoenda kusimama wakati huu, Mungu ukamtumie kama wewe upendavyo. Asante kwa neema na uweza na nguvu na kibali, maana wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Utukufu na wewe na heshima na nguvu ni katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Amina yako itoshe. Sema amina kubwa. Sema tena amen. Amen, amen, amen. Basi wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu anapokuja kulinena neno lake. Usimuone yeye, hebu muone Mungu. Haleluya. Usimuone yeye, muone nani? Muone Mungu akinena na maisha yetu, akinena na maisha yako, muone Mungu. Acha nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kutumia wireless kama ipo, manake hii itaninyima emotion. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Adi Julius Molemi. Kama unaweza kuwa na karatasi yako uandike jina ili usinisahau.
Siku zote tunasema tunapokuwa nyumbani mwa Bwana lazima tuwe na daftari, peni na karatasi. Haleluya. Usije nyumbani mwa Bwana bila vitu hivyo. Ni muhimu kwa ajili ya kunoti au kunakili yale ambayo yanafundishwa. Amen. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, na yashikeni haya mwende nayo mkahubiri Injili. Msichukue kitu cha mtu yeyote. Msifanye vitendo viovu kama wao watakavyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasisitiza tu katika kuandika, ni muhimu sana kuandika kile ambacho mtumishi mwenzio anakinena au mwenzio anakifundisha. Basi nitaomba niingie kabla ya jambo lolote. Nimejitambulisha ni mtumishi, pia vile vile ni mtoto wa mchungaji. Najua haya pia mkuambiwa, nimeokoka na mpenda Yesu. Saa hii kabla ya yote nitaomba tuimbe wimbo mmoja tu wa sifa kidogo, alafu niingie kwenye mafundisho. Pia ni mwimbaji. Mama, nitaomba unipigie kile kinanda ulichokuwa unapiga. Bwana asifiwe. Nitaomba tusifu kidogo kama dakika 5 tu, kisha tuingie kwenye neno la Bwana. Amen. Naomba unipigie kinanda vile ulivyokuwa unapiga. Tuimbe wimbo mmoja. Ni vyema ukisimama tumsifu Mungu. Chapa makofi mazuri mazuri kwake Bwana. Haleluya. Hebu niongezeka spidi kidogo. Haleluya. Punguza kidogo. Hapo hapo. Piga makofi na vigelegele. Waliookolewa na Kristo ndio wanayejua neema ya kumchezea Bwana. Kama Mungu hajatenda mambo makubwa kwenye maisha yako, huwezi kuwa na moyo wa kumwimbia Bwana. Lakini kama Mungu ametenda mambo makubwa, utamwimbia Bwana. Haleluya. Yu mwema, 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 Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Baba yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema. Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Hakika Mungu ni mwema kwenye maisha yetu.
Amen.
Ametenda mambo makubwa, mengine tukitafakari machozi yanatutoka. Kama isingekuwa Yesu. Baba yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Ametenda maajabu, yu mwema, Baba yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu
Baba yu mwema,
Yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
yu mwema. Eti nimepata kazi, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema. Ai. Chup, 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 chup. Yu mwema,
Kuna wakati unaumwa, kuna wakati maisha yako yanashindwa wapi yaanzie, lakini acha Mungu aingilie kati, hakika atakushindia. He, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema.
yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
E Baba naweza, naweza, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Amenipatia afya, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba amenipa watoto, yu mwema, yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba amenipa heshima, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Walionikata wamenikubali, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Kama sio Bwana Israeli na isema,
Amen.
yeye ni Mungu anayestahili sifa. Haleluya!
Amen.
Aha.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yes. Oh, Mungu yu mwema, yu mwema, Baba yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
ametenda maajabu.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba ametenda maajabu, sikustahili huyu Mungu.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Baba yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Yako mambo makuu sana ametenda Mungu.
Ah, ametenda sana.
Ukiyatafakari kwenye maisha yako, hakuna mwanadamu anayeweza kufanya, bali ni Mungu pekee.
La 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 la.
Haleluya!
Yes.
Eti Mungu kanipenda, yu mwema, Baba kanipenda,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
uhai kanipa, yu mwema, Mungu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Baba yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu wetu yu mwema.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Katika maisha yako hakikisha Mungu anakuwa mwema kwenye maisha yako. Kama Mungu hayuko kuwa mwema kwenye maisha yako, basi jua huyo si Mungu unayemtumikia. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna wakati nyakati unazopitia zinakuwa ni nyakati ngumu, lakini Mungu akiwa mwema kwenye maisha yako, kila kitu kinafunguka. Haleluya. Fungua Biblia yako, tasoma kitabu Marko. Fungulie Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko 10:46 mstari wa 46 mpaka 52. Aliyepata
Marko 10 ule mstari wa 46 hadi 10, maneno ya Mungu yanasema, wakafika Yeriko.
ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, Alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Subiri hapo hapo, hebu rudia tena, mwana wa Daudi.
Yesu akasema, Mwana wa Daudi unirehemu.
Ndio
Yesu akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu.
pale watu, hebu rudi pale watu waliposema wamnyama, yani anyamaze. Hebu rudia hapo.
Na 48 maandiko nasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Amen. Ndio, komea hapo. Soma Marko 5:25.
Marko 5:25 maandiko yanasema, 25 maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio,
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
natosha. Nisomee Danieli, nisomee kitabu cha Mwanzo 45 mstari ule wa 5-9.
Mwanzo 45 ule mstari wa 5, 9 hadi 9, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuzi huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka mitano isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huko, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao, na bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 9 na mwisho, fanyeni haraka mwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanawe Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie usikawie. Amen.
Natosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, nalibariki neno lako takatifu, maana umesema walipokusanyika wawili watatu, na huu katikati yao. Saiye Mungu, naachia nguvu yako ya uelewa kwa watu wako. Kila roho ambayo itakuwa imefitinisha watu wao wasielewe, naifunga, nafungulia kuamini na kuelewa, na maisha yao yakawe salama. Amen. Biblia inasema katika Marko 10:46, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu. Tunapozungumzia muombaji hatuzungumzii maombi, tunazungumzia msaada aliyokuwa akiutaka. Bwana asifiwe. Alikuwa na sifa mbili, ni muombaji pia ni kipofu. Haleluya. Mateso yaliyomkatisha tamaa kwenye maisha yake ni kuomba na kutokuona. Haleluya. Alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti. Kamata hiyo. Alipoipaza ile sauti, Akamuita, alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Na wengi, shika hapo, na wengi, sema na wengi, wakamkemea ili anyamaze. Haleluya. Pointi ambayo kama unaandika na itakusaidia, andika hivi: usikubali kunyamazishwa. Bwana asifiwe. Bartimayo akaipaza sauti akamuita Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Lakini wakatokea watu wakasema, hakuna kuita, kaa kimya. Lakini mtu huyo alianza kuipaza sauti, hatimaye Yesu akaisikia. Biblia inasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi unirehemu. Na wengi wakakemea ili anyamaze, lakini alizidi kuipaza sauti na kumuita Yesu, mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akamsimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, Bwana mkubwa anakuita. Bwana asifiwe. Usikubali kunyamazishwa. Kuna watu kwenye maisha yao wamekubali kunyamazishwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Jumbe mpana sana, ukiutafakari kwa kawaida huwezi kunielewa, ila ukiwa ndani ya roho utanielewa. Haleluya. Watu wengi wamekubali kunyamazishwa, ila mtu huyo hakukubali kunyamazishwa. Alizidi kupaza sauti kwa sababu alihitaji msaada. Sasa tunaingia kwenye point kamili. Kunyamazishwa ni nini? Nini maana ya kunyamazishwa? Kunyamazishwa ni kukatishwa tamaa. Bwana asifiwe. Kunyamazishwa ni kukaa kimya bila majibu. Bwana asifiwe. Kunyamazishwa ni kusikia watu au mtu anachotaka na sio wewe unachokitaka. Hata kwenye mahusiano ya maisha yetu, mwanamke anaweza kuwa ndani, kila anapomshauri mme, mme anakuwa mkali, mama ananyamazishwa. Haleluya. Lakini mbele anaona mume wake anakwenda kuangamia, ila ananyamazishwa. Lakini kama ni mtu mwenye ushujaa ataendelea kumwambia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nini maana ya kunyamazishwa? Kukatishwa tamaa. Haleluya. Ukimya usio na majibu, kusikiliza watu wanachokitaka na sio wewe unachokitaka. Haleluya. Vitu vinavyoweza kukunyamazisha kwenye maisha. Ndio maana nimekuambia tafuta peni na karatasi, vitakusaidia. Vitu vinavyoweza kukunyamazisha kwenye maisha ya kumtafuta Mungu. Cha kwanza, kunyamazishwa kwa hali ya maisha. Haleluya. Kuna watu kwenye maisha yao, maisha yamewafanya wamchukie Mungu. Wamenyamazishwa kabisa. Maisha yanawafanya waone Mungu hayupo kwenye maisha yao. Lakini ukiyachukua yale maisha ukiyatafsiri ndani ya imani yako, unaona unamkosea Mungu. Haleluya. Maisha gani? Gani? Tunaweza kusema maisha yapi? Kuna wakati mtumishi wa Mungu unakuta anawaza pesa badala ya kuwaza ulimwenguni mwa roho, wapi siku atakwenda kukaa na Bwana. Akikosa pesa, hata maombi kwake ananyamaza. Maisha. Anataka kuvaa vizuri, akikosa ananyamaza kumuita Mungu. Anataka kuishi kama fulani, akikosa ananyamaza kumuita Mungu. Hicho ni kitu ambacho tunasema ni roho ya kiburi kwenye maisha yako. Lakini Biblia inasema heri wamtafutao Bwana katika siku zote, nao watamuona. Usikubali kunyamazishwa na maisha.
Mtu anakula mlo mmoja anamchukia Mungu, lakini ndani yake ajitafsiri Bwana amemuumba kuanzia chini ya unyayo mpaka juu ya utosi kwa gharama. Mlo wa siku moja unafanya unanyamaza, humtafuti Mungu. Kanisani huendi. Mavazi yanakunyamazisha kwa ajili ya maisha. Kanisani huendi. Sasa hivi tuna hali chafu sana inayoendelea kwenye mambo ya kiroho. Mtu bila nywele safi, nywele mpya, aendi kanisani. Kanyamazishwa na mazingira na maisha yake. Bila kiatu anatafakari nitaenda kukaa vipi kanisani, ananyamazishwa. Hana fedha ya sadaka, naendaje? Ananyamazishwa. Bwana anasema isikie sauti ya Bwana, usikubali kunyamazishwa na maisha.
Amen. Yes.
Mume wako anatoka asubuhi, akirudi akikuachia shilingi 3,000, unazira, unanyamaza. Wakitokea wengine kona akikupa 5,000, unatenda dhambi. Bwana atusaidie. Usikubali maisha ya kunyamazisha kumtafuta na kumwabudu Mungu. Tukisoma katika mama mjane, mazingira yalimnyamazisha, maisha yake yalimnyamazisha. Kila alipokuwa akienda anakosa msaada. Haleluya. Lakini mwisho wa siku Yesu alivyopita akagusa pindo akapata kupona. Ni maandiko ya kila siku, kila siku hayo tunasoma. Lakini huyu mama leo nakwambia akukubali kunyamaza. Alizidi kujitia nguvu kwenda kushika pindo. Watu walimtenga wakasema, wewe hufai kuishi na sisi, ishi kule. Ilikuwa kwao ni najis. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, staili vitu vinavyoweza kukunyamazisha, cha kwanza ni maisha yako, kula kwako, kulala kwako, kuishi kwako, kutembea kwako, kusema kwako kunaweza kukunyamazisha. Usimtafute Mungu. Usikubali kunyamazishwa kuendelea mbele na Bwana na maisha.
Amen. Amen.
Kitu kingine, maneno yanaweza kukunyamazisha kwenye maisha yako. Haleluya. Wako watu wengi wanapigwa na maneno, lakini kwa mtumishi wa Mungu ambaye amejaa nguvu za Bwana, amejaa neno la Mungu, maneno kwake tunasema ni mswaki bila dawa. Nasema hivi, mtumishi wa Mungu yeyote anayepigwa kwa maneno lakini ndani yake ana neno la Mungu, tunasema maneno hayo ni kama mswaki bila dawa, hayawezi kusafisha kinywa, utajisumbua. Haleluya. Kwa hiyo neno likiwa ndani ya maisha yako, maneno ya wanadamu hayana nguvu kwako. Haleluya. Kingine kinachoweza kumnyamazisha mtu, na ndicho kitu kikubwa zaidi kinachoisumbua dunia, ni magonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama huyu mjane alikaa akakaa kimya kwa sababu ya magonjwa yake. Akatembea kwa watu ili kutaka msaada. Mungu aliye hai akamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo hata saa hii mwana wa Mungu, mama yule hakukubali kunyamazishwa na magonjwa. Haleluya. Aliendelea kutafakari kumtaka Bwana, hatimaye akashika pindo akapona. Nami ninakupa neno la Bwana leo kwamba magonjwa yoyote yaliyo ndani ya maisha yako yasikubali kunyamazisha kumtafuta Mungu. Leo kuna watu tunatembea, maisha yetu yamejaa dawa na dozi.
Tunasema kama kweli Mungu angekuwepo, kwa nini nipate HIV? Kama Mungu angekuwepo, kwa nini niishi na ugonjwa huu? Kama Mungu angekuwepo, kwa nini niishi hivi? Aombi yananyamazishwa. Haleluya. Lakini mwana wa Mungu aliyejaa nguvu, tambua kuna mtu alimtumikia Bwana akiwa amepigwa ndani ya mbavu zake kichomi na alikufa katika ugonjwa huo, lakini hakuacha kumtumikia Bwana. Haleluya. Usikubali magonjwa yanyamazishe kumtafuta Mungu. Watu leo wamejaa kwenye nyumba zetu wanaumwa. Ukimletea neno la Bwana anaona unamletea kelele. Anasema huyo Mungu wako kama angekuwepo kwa nini niumwe? Haleluya. Alikuwa wapi? Kumbe bila kujua ndani ya ugonjwa Bwana anaweza akajitukuza. Ila tu usipokubali kunyamaza kumuita Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitu kingine kinachoweza kukunyamazisha kwenye maisha yako ni taabu na mateso. Tofautisha maisha na taabu na mateso. Mateso kama yule mama mjane aliyopitia ya miaka 12. Haleluya. Alinyamaza, lakini siku ya mwisho akamuita Bwana. Na leo nakuletea jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Wewe ambaye ulinyamaza kwa muda mrefu kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya taabu na mateso, leo fufuka kutoka katika wafu, mpokee Yesu awe kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Utaona nguvu za Bwana zikikuijia. Kitu kingine ni mazingira unayoishi. Haleluya. Maisha yako fulani unayoishi yanaweza yakakunyamazisha kumtafuta Bwana. Leo tuna maisha ya kuiga, sio maisha halisi. Hayo ndio yanayotufanya tuone Mungu hayupo. Ishi maisha yako Bwana aliyekuandikia, usiishi maisha ya mtu yatakutaabisha na utanyamaza kumuita Mungu. Leo kuna mitindo tofauti ya kusuka. Watu wanataka wasuke hivi, akikosa ananyamazishwa. Mazingira. Upo chuo, wenzio wanakula mishkaki, wanakula vitu vizuri, lakini baba yako mama yako kakujitahidi kakuweka chuo upate vile vitu, unaacha kumuita Bwana, unaanza kufatana na makahaba. Umekwenda na maji. Mazingira yakikubali kukunyamazisha, umempoteza Yesu. Kuna mazingira ya ulevi, mazingira ya uzinifu, mazingira ya ushenzi. Yote haya yanatunyamazisha kumtafuta Bwana, lakini kwa aliyemwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mazingira hayo hayawezi kumzuia.
Yeah.
Atakwenda na Bwana, atatembea na Bwana, atamtafuta Bwana mpaka hakikishe yale mazingira yamekwenda na maji.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Daudi alitaka kunyamazishwa na Sauli mpaka akapata nafasi ya kumuua Sauli, lakini akasema nikimuua kwa mikono yangu nitakuwa nimetenda dhambi, akamuacha. Mazingira yalimruhusu Daudi kumuua nani? Sauli. Haleluya. Leo hii hata watoto wetu wa kike unakuta mazingira ya nyumbani ni magumu, anaamua kutoka akatafute mazingira mepesi nje. Huko kuna mbwa, kuna chui, watakurarua. Mwisho wa siku tutakupa kitanda nyumbani. Tulia kwa Bwana, tulia kwa Mungu aliyekuokoa kwa gharama za ajabu. Ndiye Mungu tunayemwitia wakati huu, Yesu Kristo. Mazingira usikubali ya kunyamazishe kumwabudu Mungu. Mazingira usiyakubali ya kubane umuache Bwana.
Mazingira unayoishi ya nyumbani, huwa unakula mlo mmoja, sema asante Bwana. Uwe una nguo moja, sema asante Yesu. Uwe una gari bovu hilo hilo, sema Bwana nakushukuru, kwa sababu wapo ambao hawana. Katika jina la Yesu, mazingira yasikubadilishe ukamwacha Mungu.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kuna watu wamebarikiwa kidogo kidogo tu, lakini wanaona bado wanatafuta kujazia. Bwana asifiwe. Hakika muogope mtu anayetafuta kujazia. Hata mwanamke una uwezo wa kumpa shilingi 5,000, lakini akataka ajazie iwe 10,000 na hana kazi. Sasa kitu kinachokuja ni mazingira, aipate vipi ajazie? Baba, ninaomba pesa nikanunue kitu fulani, unampa 20,000, nasema kile kinauzwa 40, namwambia ananipa 20, anatafuta njia ya kujazia, amepotea. Bwana asifiwe. Jifunze kuyakataa mazingira yasibadilishe maisha yako. Mshike sana Mungu huyu uliye naye, mwana wa Mungu. Hizi ni nyakati za hatari. Ukizunguka kaskazini, shetani ameachama. Ukienda mashariki, shetani ameachama. Ndio maana hata leo makanisa ni mengi yanayomuitia Bwana, yanayoleta taarifa kwamba Kristo yu njiani. Usikubali mazingira yakakunyima mbingu katika jina la Yesu Kristo. Ewe binti uliyepo masomoni, rizika na mazingira Bwana aliyokutengenezea. Ewe mchungaji uliyepo kwenye huduma, rizika na mazingira uliyoanza nayo. Ukitaka mazingira ya juu utayapata, lakini sivyo unavyotaka, sivyo Bwana anavyotaka, bali unavyotaka wewe. Na ukitaka wewe, watakuja watengeneza mazingira. Mwisho wa siku ukampoteza Bwana na vyote alivyokupatia. Rizika na mazingira uliyopewa mama, rizika na mazingira uliyopewa kaka, hayo ni ya kwako. Na ndio maana hata katika kazi za utumishi watu hawariziki na mshahara wao, wanatafuta rushwa. Hayo ni mazingira ya kuacha kile Bwana alichokupa, unatafuta kingine. Bwana asifiwe. Hizo roho zinatenda kazi, lakini Mungu aliye hai leo anakupa ujumbe. Mazingira yasikubali yakakubadilisha, rizika na hapo ulipo. Haleluya. Wale wakoma si kwamba hawakurizika na mazingira walionayo. Yale mazingira yaliwatosha, lakini yale mazingira yalikuwa na njaa. Haleluya. Mazingira yale yalikuwa na usalama, lakini mazingira yalikuwa na nini? Na njaa. Kwa nini walihama? Bwana aliwaamuru waende. Na hata wewe mazingira usiamuru uyatembee wewe unavyotaka. Acha Mungu ayaamuru mazingira yabadilike, upewe mazingira mengine. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ukitaka kuyabadilisha mazingira kwa mikono yako, tambua umekwenda na maji. Walipoanza hatua ya kukanyaga kwenda mbele, Bwana ndio aliruhusu, sio wao. Na ndio maana akatengeneza vishindo, akasema kwendeni, na Washami wakakimbia, wakaenda wakala wakasasa. Bwana alitengeneza mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu kingine cha tatu ndio hicho, mazingira unayoishi yanaweza kukufanya umwache Bwana, ukubali kunyamazishwa. Haleluya. Kitu kingine cha nne ni njaa. Haleluya. Sema njaa. Tabia ya njaa ni kuvuruga maisha ya mtu.
Ndio maana mtu ambaye anakuwa na njaa na kiu la neno la Bwana anakuwa anatamani kuhubiriwa kweli. Ukimhubiria uongo anakimbia, anatamani kupata ukweli. Akienda kwenye ukweli anakaa ameshiba. Haleluya. Lakini kuna mwingine ana njaa ya urafi. Njaa yoyote inayomwingia mtu ya urafi ni mbaya. Yaani kashiba lakini anataka. Haleluya. Kwa hiyo njaa inaweza kukusababisha ukanyamaza kumtafuta Bwana. Njaa ya neno la Bwana, njaa ya fedha, njaa ya maisha ya kula na kunywa yanaweza kukufanya ukamwacha Mungu, ukanyamazishwa kuomba. Leo kuna watu wawili watatu wanaishi kwa taabu sana, wanakula mlo mmoja, lakini Mungu anazidi kuwaneemesha afya zao. Danieli akasema, siwezi kula chakula cha mfalme huyu, labda nife. Akala mtama na maji, tena akawa mwenye afya nzuri, kwa sababu alikubali kukaa kwa Bwana. Sasa wewe leo njaa kidogo, binti umebadilika, nguo fupi Mbagala, nguo fupi Karume, nguo fupi Buza, sijui wapi. Huko unakokwenda hakuna shibe itakayokuweka kwenye ulimwengu wa roho, bali ni shibe ya kukupeleka kuzimu. Rizika na kile ulichonacho ingali una Bwana. Rizika na maisha unayokula ingali una Bwana. Rizika na maisha unayoishi ingali una Bwana. Njaa ya giza ni mbaya, bali njaa ya nuruni Bwana ukustahiresha na kustahimilisha. Pigia Yesu makofi. Leo kuna wanawake wa mama zetu wamezisaliti ndoa kwa ajili ya njaa. Ukiachiwa 3,000 unaona anakutukana. Huyo ndio mume aliyeamua kuacha hivyo. Rizika. Kuna wamama leo wameshindwa kustahimili kwa ajili ya njaa. Mume akitoka naye anatoka kwa ajili ya njaa. Na sio kwamba hakuna kabisa, kuna ugali na matembele, aliziki na mazingira ya pale, anatafuta mazingira mengine akamilishe shibe anayoitaka ya chipsi na kuku, itakupeleka kuzimu. Rizika na maisha yako ulionayo. Njaa isikufanye umuache Bwana. Njaa isikunyamazishe kumtafuta Mungu. Dada mmoja aliachwa na kijana, akawa hata kula kwake ni kwa shida, kuvaa kwake ni kwa shida. Akatokea ameachwa na mtoto, akatokea kijana akasema nitalea mtoto na nitakuwa na wewe. Jamaa yule binti akakataa, akasema siwezi kumdhihaki mwanangu kwa ajili ya maisha hayo unayotaka, acha Mungu aseme na mimi. Binti aliendelea kuomba juu ya yule kijana, alirudi mwenyewe nyumbani, akapiga magoti akamuomba, akasema nisamee, nilikosea. Amemwacha miaka 7, mtoto akiwa na miezi 3. Karudi binti kijana yule, mtoto ana miaka 7. Binti hajawahi kumtenda Mungu dhambi. Anauza vikaranga vyake, analisha mtoto wake, kamsomesha mpaka darasa la kwanza kwa vikaranga vyake, akimuomba Bwana. Yule jamaa alirudi, Mungu akambariki, akampa biashara, maisha yao yakaendelea. Sasa kwa nini wewe leo umeachwa na mtoto, unaacha mtoto nyumbani, unaenda sehemu zisizofaa, eti namtafutia mtoto riziki? Njaa itakuua. Tunajua njaa haimpendezi mtu. Tukipata Nafasi wakati mwingine nitaendelea katika somo la njaa. Haimpendezi mtu. Tabia ya njaa. Tabia ya njaa inaweza ikakutaabisha. Ikakutaabisha kabisa. Msaada kama hivi, kama tamam 10,000 hii ukaishika ukawa unatetemeka, unaona usi msaada, hii ni tatizo linakuja kwangu. Tabia ya njaa. Hata mazuri yakikuijia unaona ni tatizo. Bwana asifiwe. Tabia ya njaa ndivyo ilivyo. Msaada unaona ni tatizo. Lakini anayeona msaada ni tatizo ni nani? Aliyekubali kukaa na Bwana. Hayupo tayari kupewa pewa misaada. Na ndio maana hata makanisa mengi yamekufa kwa sababu ya njaa ya maisha yao. Wameingia kwenye mapatano yasiyo sahihi.
Yes, let it out. Kazi.
Njaa zitawaua wachungaji, njaa zitawaua mabinti, njaa zitatuua sisi vijana. Kaka mmoja aliachwa na bibi, bibi yake akamsihi sana, nitatwanga kisamvu nitauza, mjukuu wangu kaa nitakusomesha. Kijana akusikia akawa ni mdokozi, mwizi. Siku ya mwisho katika maisha, ukisoma Biblia namba ya mwisho ni 40. Uongo wa wachungaji, 40 inatimiza kitu. Siku za mwizi. Kuna kingine kinasemaje kuhusu 40? Tufunge siku. Yesu akafunga siku. Mwisho wa 40 ndio hitimisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule kijana zikafika siku ngapi? Wakamtia moto. Bahati nzuri Mungu akamsaidia, akachomoka kwenye lile pira akakimbia na moto, anaelekea nyumbani. Walipokuwa akimchoma ni karibu na kwao, akaingia ndani. Bibi akamfunika na blanketi akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe. Kaacha wizi mpaka leo. Kasoma ni chuo, ni injinia. Usitake njaa ikuchomoe kwenye kifo ndio ujue njaa mbaya. Hapo hapo ulipoamua tu njaa ni mbaya, rizika, Mungu atakusaidia. Haleluya. Hata mabinti wengi sasa wanadanganywa na kidogo kwa ajili ya njaa. Ninapokupa shilingi 5,000 kila siku usiichekee. Hiyo inatengeneza kitu kati ya mimi na wewe. Abdalla bwana. Abdalla, kila akiniona 5,000, kila akiniona 2,000. Wewe njaa. Anatengeneza mazingira Abdalla. Ukishaingia 18 amekuchakaza. Kielele cha njaa fyu. Alafu utaona tena hizo 5,000 hutoziona. Kashaharibu. Jichunge wewe binti, jichunge wewe kijana, jichunge wewe mama, dada, baba, njaa isikuharibie maisha. Bwana asifiwe. Tabia ya njaa, msaada unauona tatizo. Haleluya. Kwa hiyo usikubali kunyamazishwa na ya kitu chochote. Nitakutolea mfano wa watu ambao hawakukubali kunyamazishwa. Haleluya. Wa kwanza ni Danieli. Amen. Danieli hakukubali kunyamazishwa. Biblia inasema akazuiwa, akaambiwa katika mji huu hakutakuwepo neno la kunena neno la Mungu zaidi ya huyu Mungu wetu tuliyemsimamisha. Danieli akasema sitokubali kunyamaza, akayafungua madirisha, akawa anaomba na kupaza sauti.
Kwa hiyo na wewe mazingira, njaa, sijui magonjwa yasikubali kukunyamazisha. Fungua madirisha, muite Bwana. Bwana atakusikia, Bwana atasema na wewe, Bwana atakufungulia milango mikubwa katika maisha yako. Mungu yupo, ila yupo kwa wale ambao wamekubali kutulia na Bwana. Mwingine aliyekataa kunyamazishwa alikuwa ni Ana. Haleluya. Wangapi mmesoma kitabu cha Ana? Ana ni Esther. Ana hakukubali kunyamazishwa. Penina alimchokoza sana Ana katika kitabu cha Esther. Haleluya. Alimchokoza, si ndio kitabu cha Esther, cha Samueli. Haleluya. Alimchokoza sana nani? Nani? Penina alimchokoza nani? Ana. Alimchokoza sana. Lakini mwisho wa siku Ana hakukubali kunyamaza. Alizidi kunyenyekea, akamuita Bwana, hatimaye akampata mtoto ambaye ni Samueli. Samueli akaandikwa katika vitabu vyote. Penina kuna historia yake ulisikia? Ulisikia? Bwana alipouona unyonge wa Ana akamuinua, alafu Bwana akamnyamazisha Penina. Kwa hiyo kwenye maisha ukikubali kuendelea, Bwana ananyamazisha matatizo. Kwenye maisha ukikubali kuendelea, Bwana ananyamazisha njaa. Kwenye maisha ukikubali, Bwana ananyamazisha magonjwa, kwa sababu kukubali kunyamazishwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye maisha, ndugu yangu, jitahidi sana kutokukubali kunyamazishwa kumtafuta Mungu. Kuna huduma zinaanzishwa, mazingira tu, mazingira tu, mazingira tu yanamfanya mchungaji aanze kutapatapa. Mara leo yuko Buza, mara leo yupo kwa nani, mara leo yuko Kariakoo, mara anatafuta mialiko Mwanza. Hiyo yote ya nini? Tulia hapo. Bwana ataleta, Bwana ataachia, kwa sababu haujakubali kunyamazishwa. Na siku zote aliyekubali kunyamazishwa ni mtu wa kutangatanga, hana makazi sahihi. Haleluya! Mtu mwingine ambaye hakukubali kunyamazishwa ni Yusufu. Bwana asifiwe. Yusufu hakukubali kunyamazishwa na mazingira, hakukubali kunyamazishwa na njaa wala magonjwa. Haleluya. Haleluya. Tunamaliza. Achilia moyo wako ujue nini nataka kusema. Yusufu hakukubali kabisa kunyamazishwa. Akachimba kisima cha ngapi? Cha kwanza, wakafukia. Haleluya. Hakunyamaza. Akachimba cha ngapi? Mpaka alipofikia kisima sahihi, Bwana akamtukuza. Akapigwa, akapelekwa gerezani. Hakukubali kunyamazishwa. Akafatwa na mke wa mfalme, hakukubali kunyamazishwa. Lakini leo wapo watu wakipewa tu fedha wananyamaza kumuita Bwana, wanaendelea na maisha machafu. Kina dada wakipewa tu vipesa wanaacha ibada, wanaanza kujitanua, mara leo yuko baa, mara leo yuko wapi. Hiyo ni maisha tu ya muda, lakini siku ya mwisho utahesabu hesabu zako. Haleluya! Yusufu hakukubali kunyamazishwa. Nami leo nakupa hii, ndugu mpendwa, tembea na hiki kitu kwamba maisha yako, magonjwa, kila kitu kisikufanye uwe mnyonge, usimuombe Bwana. Endelea kumtaka Mungu na nguvu zake katika hali hiyo, Bwana atakutokea. Haleluya. Kama ni huduma, huduma yako imekuwa ndogo, watu wanakuja na kuondoka, wewe usikwazike, endelea kusema sio wangu, Bwana nipe wangu. Ukiwa na watumishi watatu tu kwenye kanisa unaanza kukasirika. Basa Mungu umeniita kweli? Watu watatu. Nakula nini? Navaaje?
Unaanza kutafakari, sijui niende kwa nani kule nikahubiri leo. Wewe mwenye mzee wa kanisa utasimamia hapa, sawa eh? Hayo maisha hayatakupeleka kokote mpasta. Hayo maisha hayatakupeleka kokote. Kubali kutulia na Bwana, rizika na mazingira yako, Mungu atakuchomozea. Toka kwa ajili ya maombi, sio utoke kwa ajili ya kwenda kutafuta mialiko eti upate pesa. Huo sio utumishi, huo unajitumikisha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hebu nyoosha mkono wako hapo ulipo, sema: E Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo, kwa ajili ya neno la leo, kwamba nisikubali kunyamazishwa kwenye maisha yangu na jambo lolote.
Kunyamazishwa kwenye maisha yangu na jambo lolote, niendelee kumtafuta Mungu kwenye maisha yangu.
Niendelee kumtafuta Mungu kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama una mgonjwa nyumbani au una mtoto anaumwa, usikubali mtoto akunyamazishe kumuomba Mungu. Leo kuna watu tunao hapa kwenye ulimwengu huu na dunia hii, wakiwa na wagonjwa wao wanasimama kabisa kumuomba Mungu, wanabaki tu, Bwana nitie nguvu, atapona kwa imani. Hakuna kitu kama hicho. Endelea kusema mapenzi yako Mungu yatimie. Kama umepanga aishi mtu huyu apone, endelea kumtafuta Bwana. Kipindi naumwa na rais wetu tuliyempigia kura sisi wenyewe, John Pombe Magufuli, alikuwa anaumwa na mimi naumwa. Kipindi hicho niliumwa sana, nikashindwa hata kuinuka, nikawa naletewa ndoo najisaidia, lakini sikuacha kumuita Bwana. Rais akatangazwa amekufa, mimi nikabaki. Nilitafakari sana, nikasema mtu aliyetenda mambo makubwa kwenye Tanzania, aliyeanzisha vitu vingi, leo kafa, mimi nimebaki ni nani? Siku hiyo nilikuwa nje, mgomba wenyewe ukainama. Saa 6 usiku tunatangaziwa rais kafariki. Niko hoi pale pale, nikaingiwa na kitu kinaitwa uweza wa Bwana, kwamba mimi bado ni hai. Nikaendelea kumuita Mungu miezi 3. Wiki ya mwisho nikasimama, ndio nikaenda hospitali, nikapimwa, akanikuta na maradhi yao wanayojua, lakini mimi nikasema Bwana bado nakutukuza. Mpaka leo hii ninasimama kwa sababu sikukubali magonjwa yaninyamazishe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu yupo. Kitu cha mwisho ambacho dunia ya leo inatuumiza mpaka Mungu anatuacha ni kuwa na kisasi. Nisomee Mwanzo hiyo 45 mstari wa 9, nitakuwa nimemaliza. Mwanzo 45 5 9.
Mwanzo 45 mstari wa 5 na 9, maandiko yanasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu.
Tulia, twende taratibu. Huyo ni nani? Ni Yusufu.
Yes.
Anawaambia ndugu zao, basi sasa msihuzunike wala msiwe na taashishi na shaka. Endelea.
Msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, kunihifadhi maisha ya watu.
Subiri. Yusufu anasema, anawaambia ndugu zake waliomtesa na kumuuza, msihuzunike nafsi zenu. Hapa ninazungumzia kitu kinachoweza kukufanya usimtafute Bwana na ukanyamaza, ni kisasi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yusufu anasema sasa Msihuzunike, msighadhabike, mmeniuza katika nchi hii kwa sababu yalikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na leo ninakwambia magonjwa ulionayo ni mapenzi ya Bwana. Unaweza ukakataa ukasema Njaa ulionayo inaweza kuwa ni mapenzi ya Bwana kukuandaa ili utakapopewa kusimamia kitu njaa isikuyumbishe. Magonjwa yanaweza kuwa ni nafasi ya Mungu ili usije ukamwacha Bwana. Kuna watu wakiponywa wanakimbia, hawataki tena huduma. Bwana anapiga msumari, utulie. Alikuwa nani alitembea na magonjwa mpaka akafa? Mchungaji. Ni nani alikuwa? Alitembea na ugonjwa ndani yake mpaka anakufa, na alikuwa anamhubiria Mungu. Ni nani? Alikuwa anahubiri neno la Kristo. Paulo, Ezekiel. Watumishi, tusaidianeni hapo. Mtu huyo alitembea na magonjwa, lakini alimtumikia Bwana, na Bwana akasema hichi akitoi ili asimame imara. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yusufu hakukubali kabisa kisasi kimfanye amwache Mungu. Leo watu wa Mungu, hebu malizia hapo.
Maandiko yanasema, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Biblia.
Maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Hapo hapo Biblia inasema Yusufu anazungumza, Mungu alinileta huku ili kuhifadhi maisha ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa na jambo kwenye maisha yako huku umeokoka linakusumbua, lipo kusudi katika hilo. Bwana asifiwe. Usianze kuchukia. Leo kuna watu wamekataliwa na ndugu zao, wanalipa kisasi. Alafu kwenye maombi unamsikia, Baba, katika jina la Yesu ninaomba unisaidie nipate sasa hivi mashamba nilime, maana yake wale ndugu walininyanyasa na vishamba vyao, na nikivuna watanikoma. Upati, upati, nakwambia. Baba, katika jina la Yesu. Oh, ripa kaka anajifanya kunena mpaka Kichina. Lakini nakwambia hivi, kama hujakubali kuacha kisasi, huwezi kumuona Bwana.
Amen.
Wewe unayenisikia, kisasi kinakufanya magonjwa usipone. Kisasi kinakufanya pesa usipate. Kisasi kinakufanya maisha yako yasiendelee. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Yusufu alikataa kisasi kisimnyamazishe kumtafuta Bwana. Na mimi leo nakupa neno la uzima, usikubali kisasi, kulipiza kisasi kikufanye kunyamaza. Haleluya. Mabinti walioolewa wakaachwa huwa wanaapa, haki alilai, haki siolewi tena. Hicho ni kitu kinaitwa kiapo. Utasurura, utawekewa mikono, watakuwekea na miguu, huwezi kuolewa kwa sababu ulishatamka kisasi. Bwana asifiwe. Tamko lako linabeba asili ya maisha yako. Jifunze kwenye maisha yako kutokuwa na kisasi. Kisasi cha kujitamkia, kisasi cha kumnenea mwenzio ni kibaya. Hebu malizia hapo.
Maandiko yanasema hivi, maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna.
Amen. Amen.
Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo.
Natosha. Yusufu anawaambia wale watu wamesimama nao, Mungu alinileta huku ili niwasaidie katika njaa ya miaka 5 inayokuja. Ni mingi sana. Watu wangekufa.
Kumbe kusudi la Mungu kuwa pale Yusufu ni kusaidia jamii yake. Sasa na wewe mpendwa, ungekuwa ni wewe leo, sema mimi, sema mimi, kuwa ni wewe leo. Wangapi tumelelewa na mama ya kambo? Huko mnajua mama wa kambo wanatofautiana tabia. Pindi mimi ninalelewa na mamangu wa kambo, nilikuwa ninapigwa, na kipigo nilichokuwa nikipewa sio cha uovu, ni kipigo cha kunifanya nisonge mbele. Haleluya. Kipigo kile nilipigwa ili nisonge kufanya kazi. Nilideki, niliuza machungwa, nilifunga karanga nikatembeza huku wenzangu wanaenda shule. Bwana asifiwe. Sikukataa. Kitu hicho kimenisaidia mpaka leo. Ninawapenda watu. Nikiona shida ya mtu ninaumia. Kila ninapotembea natafuta hata mtu wa kusema brother nisaidie 1000 nikale. Natamani atokee huyo mtu. Mtu anashangaa. Hapo kuna mtu anasema yaani wewe tembee tu uombe mtu eti akupe 1000. Umpe mtu 1000. Wewe muongo. Ndivyo nilivyo. Kwa sababu gani? Mazingira niliyoishi yalinifufua kutoka kwenye uchoyo yakaniweka kwenye kuwapenda watu. Kwa sababu nililelewa na watu. Sasa leo hii ningevaa vazi la uovu, mama yangu yule wa kambo akinipigia, kile kibinti kidogo ambacho tulikuwa ndo kidogo changu cha mwisho kinalewalewa ovyo ovyo, leo kina watoto, hakimsaidii chochote. Ananipigia mimi simu, mwanangu, na ni Muislamu, naomba kaela kafutari, natuma, sitaki maswali. Bwana asifiwe. Mama umeiona? Nimeiona mwanangu. Kwa nini sitembei kwenye kisasi? Ila nataka niachilie leo nguvu ya Bwana iingie kwenye maisha yako. Kisasi chochote kilicho kwenye maisha yako ndicho kinachoinyima baraka yako. Fungua moyo, toa kisasi kama Yusufu alivyotoa kisasi, akawasamehe ndugu zake, akawaketisha kwa Bwana, naye Bwana akawa nao, wakaishi maisha mengi. Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Vyombo. Oh, ninamjua jua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana.
Kama kwenye maisha yako, endelea kuimba. Kama kwenye maisha yako haya ya sasa uliokuwa ukiishi, ulinyamazishwa kumuita Mungu, ulinyamaza kufanya maombi, ulinyamaza kumuita Yesu Kristo, ulikata tamaa kabisa kwa sababu ya mazingira, ulikata tamaa kwa sababu